Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa dhakkirna ma nusina wakhtim lana bi khalihi al-amal. Thumma amma ba'd, ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri aliyoyasema mtangulizi, kweli hii mara nyingi tunakusudia darasa, lakini mmeamua kuita muhadhara. Hiyo misamiati isiwe shida, tukubali iwe hivyo, lakini lengo ni darasa. Tunachojifundisha ni misingi au kanuni za mabadiliko. Tunaposema katika Uislamu, maana yake sio kubadili Uislamu ukawa kitu kingine, lakini Muislamu ukitaka mabadiliko ni mambo gani ya kuzingatia ili hayo mabadiliko yapatikane? Vinginevyo unaweza ukataka unachotaka, lakini ukakosa kukifikia, ukabaki hapo hapo kwa sababu zile kanuni za mabadiliko hukuzifuatilia. Na ndio maana baadhi yetu tunaweza tukajitathmini wenyewe. Tupo baadhi yetu tokea tumeanza kufunga, labda inaweza kabisa ikawa hii ni funga ya 60 na wengine ya 50 na wengine ya 40 na lengo kuu la funga liko wazi. Allah amefaradhisha funga. Nadhani hii kutokana na kusoma sana na kusikia sikia sana, kila utakayemuuliza hivi lengo la saumu ni kitu gani, atakujibu nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwani ucha Mungu ndio nini? Ucha Mungu ni ule utayari wa kuwa mtu yuko tayari bila ya kinyongo, bila ya kusononeka, yuko tayari kutekeleza amri za Allah na yuko tayari kuepuka aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, anayafanya hayo, anaepuka yaliyokatazwa, anayaendea yaliyoamrishwa ambayo yako ndani ya uwezo wake. Lengo kuu ni kupata radhi za Allah. Anayefanya hivyo ndio mcha Mungu, na kufanya hivyo ndio ucha Mungu. Sasa tujipime wenyewe, kweli tuko tayari kiasi hicho? Funga 10 ulizokushafunga, ambapo moja tu inatosha kufanya uwe mcha Mungu. Sasa ushafunga pengine zaidi ya 10, zaidi ya 20, zaidi ya 30, ushakuwa mcha Mungu? Unajisikia ladha unapoambiwa na Allah fanya kitu kadhaa? Unajisikia vizuri, wala huna usononekaji wala kuona karaha wala mateso ukiambiwa acha kitu kadhaa? Kama bado, kwa nini hujabadilika ukawa sasa unaona ladha ya utekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu? Unaona raha kuamriwa na Allah, unaona raha kukemewa na Allah. Kwa nini hujawa hivyo? Kitu gani kinachokukwaza hujabadilika?
Swala bado inakuwa ngumu kwako toka umeanza kusali, pengine miaka 45, 50, 60 iliyopita, bado ukisikia adhana ndio tayari mara hii sasa hivi tusali adhuhuri ndio na alasri ishaingia, yaani unaona nongwa ishaingia. Na ungetamani kama msikiti uko karibu usikie wanaanza kukimu na wewe ndio unaingia. Ukijisikia hivyo bado uko pale pale, huo ucha Mungu unaokusudiwa haupo, kwa sababu anaonja ladha ya imani mtu ambaye ameridhia kuwa Allah ndio Rabbi kwake, anaridhia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah aliyetumwa kwa ajili yake, anaridhia kuwa Qur'ani ndiyo mwongozo kwake. Safari moja, unajua utundu utundu huu, si talabatul ilmi, kuta mahala watu wengine wajua kabisa wahuni wa mtaani wamevaa vibwebe, tumsalie tuma mwenge wata, na pamepambwa pamba pale vitambara vya kijani vinavutia kusema kweli. Sasa kwa kuwa nimemuona mtu ninaimudu na mimi nilikuwa napita zangu, kwanza sikujua kama pana jambo la kheri kama lile, nimelishtukia nikamchomoa mtu ninaimudu, nikamuuliza pembeni, unafurahia nini hapa? We hujui si mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nikamwambia mimi nakuuliza wewe, alichokukosha huyu bwana kipi? Huyu bwana kaja na Qur'ani, kaja na sala tano, kaja na funga, kaja na zaka, kaja na hija, vitu vyote hivi ndio alivyoleta, akatubwagia yeye huyo, kajiondokea. Sasa wewe amekukosha kwa lipi mpaka tumsalie Mungu wa taadhima unalewalewa hapa? Au hizi ngoma pale kuna vijidufu pale. Jamani, ukweli lazima tujitathmini wenyewe. Mimi nilimuuliza alikosa jibu. Nikamwambia kwa sababu kanuni za kibinadamu ziko asbabul mahaba na ziko asbabul karahia. Ukiona mtu anapenda basi kuna kitu ameguswa, haya hapo anapopenda. Hata ukimuuliza wewe umemtakia, mimi ule kuwa bi mkubwa kikongwe kizee tu ndio ule uzee ndio ulionipendeza, na yale mapengo yale unatoka udenda ndio kilichonipendeza. Inawezekana wewe kwa mtu mwingine ni vitu vya kipuuzi, lakini wewe ndio kilichokuvutia. Sasa nikakuta yule mtu na nikaona pengine 90% ya wale pengine ndio kama huyu, Allahu alam, lakini pengine inawezekana 90% ya wale, huyu nimemuweza kwa sababu ni mtu namjua mtaani, ni muuni fulani, mwanangu mwenyewe, yani msela msela hivi fulani. Naambia wewe, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mjomba wako, si babu yako, si shemeji yako, si kabila lako, si Mtanzania mwenzio, amekuvutia nini? Hivi vitu alivyovileta leta unapenda nini? Kuna hii Qur'ani, kuna hizi sunna zake, hii mambo ya kufunga funga, hii ya kusali, si kusoma Qur'ani, si kumsali. Wewe umevutiwa na nini? Hana hata moja. Nikaona zimemvutia zile dufu. Full stop. Sasa mara nyingi huu ni mmoja katika mifano 100 kwa uchache. Tunakuwa na vitu sisi vya mazoea. Tumefunga miaka kadha, na hii Allah kama atatuchagua itakuja, itaingia, umeonekana ukuonekana, hata itakuwaje itakuwaje. Baada ya siku tatu ule ubishibishi unaisha, tunaenda vizuri, lakini tunaingia katika Ramadhani kama tulivyokuwa, na aadhana Allahu min dhalika, na wakati mwingine tunatoka kama ilivyotukuta. Mara nyingi Ramadhani inavyotukuta inabisha hodi, tunaipokea karibu, unafikia mahala tunaiaga kwa maneno kabisa, muwadda muwadda ya Ramadhan, muwadda muwadda, manake kwa heri kwa heri. Taudii ni kuaga, usidhani maneno ya istighfari yale. Watu wanaaga na mfurahi kabisa, hakuna mabadiliko. Kitu gani kinachokosekana? Yani maanake kwamba tunacheza hivi hivi, kusali kwetu ndio staili hiyo hiyo, hatuvutiwi na sala wakati tumeambiwa vitu hivi vikifanywa kwa misingi vinambadili binadamu. Ni mara ngapi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akipata jambo limemsumbua, limemghasi, anamwambia ya Bilal, aqimi salat wa arihna biha. Bilal, hebu muda ushafika, qim sala, tuwezi kuburudika, tu enjoy sisi. Leo mtu akisema sabih isma rabbikal a'la, hapa bwana misura mirefu mirefu, sabih isma ndio ishakuwa ndefu, unaombea akatishe mara mbili hiyo rakaa zote asome hiyo hiyo, uondoke haraka. Kwa nini? Ndio nini? Ndio mchezo gani? Ibada kama hizi kwa lugha mliozoea hatutoboi. Ukuta ni mkubwa sana na ni mgumu kufikia pepo, ikiwa ibada zenyewe za mazoea. Hujui kwa nini unasali na kwa ajili ya nani na umevutiwa na nini. Una mapenzi tu ya kusema, lakini akikukwaza huyo nabii huna habari naye. Mwenzetu katolewa nyongo, utamweza wapi? Ingekuwa hawezekani mtume kufuatwa, asingetwambia nyinyi fattabi'uni. Lazima anaweza kufuatwa. Sasa tunakwama wapi? Kwa nini hatubadiliki tukawa kama wenzetu? Sisi ilikuwa tubaki tu kwamba hatuwezi kuwa manabii kwa sababu nafasi hii haipo tena. Ingawaje nasikia mna ofisi zenu, mna wenyeviti wenu wa mitume na manabii hapa wapo, nasikia matangazo, si ndio? Hayo tuachie, lana nyingine hiyo. Lakini masuala ya uchamungu sio hususiyati kwamba uchamungu mpaka uwe nabii, uchamungu mpaka uwe sahaba, uchamungu mpaka uwe tabi'in, sijui mpaka uwe khalifa. Ni mtu wa kawaida, anajipinda, anajikakamua, anakandamiza nafsi, anaipiga msasa, inang'aa, mambo yanakwenda. Sisi hatuendi, nafsi zetu ziko pale pale. Allah anaposema qad aflaha, hakika amefaulu, man zakaha, aliitakasa nafsi akaipiga msasa ikang'aa, amefaulu. Sisi ziko wapi nafsi zilizopigwa msasa zikang'aa? Ziko wapi? Kila mashaka sisi, kila adha sisi. Funga inakuja hiyo, mtu bado siku tatu hiyo, ndio bado nne tena, kama mnakuletea siku ndio hiyo ya mwisho, inawezekana ikawa ya mwisho hiyo. Yaani anakutisha tisha kama vile inakuja dudu fulani litatuzuia kula sisi, kunywa, litatuzuia kutukana tukana ovyo, basi la tumalize malize. Na wallahi alazim, wako watu maalum kabisa wanajua hilo lipo na wanafanya visa. Sasa hivi nasikia ngoma inapita sasa hivi kubaila al-maghrib, na jana nilikuwa sehemu ya terminal pale Mkuranga, nikisikia ngoma zinapigwa kiki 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 kiki. Mimi nilikuwa ni pikipiki narudi Kiamboni kwangu, nikamwambia pikipiki subiri tuone kwanza. Vitu vingine ukihadithiwa havinogi, uone mwenyewe. Kwa muonekano kwanza ilikuwa ni kundi la kina mama wanapiga ngoma za karaha kabisa, sio ngoma dufu, za maudhi kabisa. Kama sikuogopa jamhuri unapiga mtu hata mikwaju, wallahi alazim. Ama dhambi na hakika hakuna, lakini sasa unaogopa mambo ya sigerea na nini, la sivyo kwa kweli wanavyofanya kedi jana pale terminal, magari yako mengi, wa kondakta wapiga debe, ni mahali umejazana. Basi wamekuja pale kina mama wawili wakashika ardhi hivi kama mtu anapiga jaraba, wakawa wanajituma. Muhuni mmoja akasema sijaona dada, sijaona. Akachukua gauni lake akalileta hapa, akabaki hashakum na chupi. Na kwa muonekano wanaonekana Waislamu, asili yao ni Waislamu. Nikamwambia mtu mmoja, wallahi alazim, sisi kwa kuwa tunalindana na hatuna la kufanya, wale ni Waislamu. Lakini kama utachukua utaingiza kwenye ile kompyuta ya Allah, hakuna hata mmoja itakayesoma Muislamu. Haisomi, itasoma vingine kabisa. Ama sisi ndio hivyo, akifa wafe pale, wafe pale, utalia muhalila matayasara siji ngapi zitalia. Washenzi wa aina ile watafanywa hivyo. Ndugu zangu, lazima kuwe na mabadiliko.
Kama pombe, hata kina Umar walikunywa au hawakunywa? Hakuna walioua watoto wao, eh? Hakuna walikuwepo, hakuna waliolewa. Walipobadilika ikawa vitu vyote hivyo ni munkar na ni mwiko kwao. Hawakubadili majina. Umar ni Umar min qablu wa min ba'd, kabla hajasilimu ni Umar na baada ya kusilimu ni Umar. Lakini mabadiliko yalipotokea, pombe ikawa haina nafasi tena, ushirikina hauna nafasi tena, mauaji hayana nafasi tena, uongo hauna nafasi tena, uzembe hauna nafasi tena. Haya ndio mabadiliko. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili la mabadiliko, kila kitu yeye ndiyo mfanyaji, mashia yake ndiyo inayotekelezeka. Mwanadamu unaweza ukaplani ukapanga yako, lakini wama tashauna illa an yasha Allah. Utashi wetu haufanyi kazi mpaka Allah asupport. Wakati gani atasupport? Ukionesha ukweli wa dhamira yako kwamba hayo mabadiliko unayataka. Mabadiliko unaweza ukayasoma sehemu mbili ndio yako dhahiri katika Qur'an tukufu. Kuna hii hapa Surati Ar-Ra'd ukirejea aya ya 11, na hapa kuna Al-Anfal ukirejea aya ya 53. Maeneo yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja hilo la mabadiliko, lakini yana utangulizi wake. Hapa anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni jambo muhimu sana. Allah yuko tayari hayo mabadiliko unayoyataka yafanyike, lakini nani anaanza? Anza wewe. Inna Allaha, hakika Allah, la yughayyiru ma biqaumin, haleti mabadiliko kwenye lolote lile ambalo watu wanalo. Tujalie wako katika amani na utulivu, tujalie wako katika afya njema, tujalie wamo katika utajiri, tujalie wamo katika mafanikio. Hii hali ndio wanayo. Sasa Mwenyezi Mungu habadili pale kutoka amani ikaja fujo, hafanyi hivyo. Kutoka ilmu ukawa ujinga, hafanyi hivyo. Kutoka afya njema yakazagaa maradhi, hafanyi hivyo. Kutoka unyenyekevu akaleta zogo, hafanyi hivyo. Hatta yughayyiru, mpaka hawa wanadamu wenyewe, hatta yughayyiru, mpaka wao wabadili ma bi anfusihim, kilicho nafsini mwao. Mkichenji na yeye anachenji. Kiswahili mnasemaje? Ukinizingua nita mnasemaje Kiswahili vile? Maneno yenu jamani ya karinini. Wale Bukhtanasar walifanya visa katika Bani Israeli, kuna timu ilifanya visa na vituko. Mwenyezi Mungu akapambana nao akawachakaza chakaza, baadaye akasema wa in udtum udna, mkirudia upumbavu wenu tutarudia kuwachakaza. Sasa Allah tabaraka wa taala, haya mabadiliko haya, ukitaka kutoka hatua hiyo kwenda nyingine, una dini ya mazoea, unataka dini ya serious ya kuwa unafanya ukimwogopa Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, iwe hivyo. Sisi tunasali kama vile Mungu yuko kwingine, hana habari na sie, kama hatufatiliwi. Mtu atachezea simu yake, ataangalia simu yake, atapangusa vumbi kidogo, yumo ndani ya swala. Swala kama hii utafika wapi? Hii swala sala.
Kama hicho. Sasa Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah haleti mabadiliko kwa hali walionayo watu, hata yughayyiru, mpaka wao wabadili ma bi anfusihim, kile kilicho katika nafsi zao. Kama mlikuwa na mambo yenu ya upumbavu, mnaachana nayo. Mna mambo ya kijinga, mnaachana nayo. Mna tabia ya kutetana kila siku, mnaachana nayo. Mna tabia ya kuchukiana, mnaachana nayo. Wavivu wa kusoma, mnaachana na huo uvivu na mnapania, mnakuwa watu wa aina nyingine. Ndio maana utakuta mfumo jumuishi ndio uliotumika hapa, la yughayyiru ma biqaumin. Ma nyie mnasoma usuli, sigha min siyaghi al-umum, tamko linaonyesha yani chochote kile hayaji mabadiliko hivi hivi mpaka wewe ubadilike. Walipoamua kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kubadilika kutoka ushirikina kwa Waislamu, walikuwa Waislamu hawana mzaha. Walipotaka kubadilika kutoka kwenye ibada za masanamu na kumwabudu Rabbil Izzati wal Jalal, walibadilika. Utaona hata lilipokuja sakata la kukusanya Qur'ani kwenye mushafu moja, wapo ambao walipinga, waliona hata hakuna kitu kama hicho. Ni athari za yale mabadiliko, waliona kama vile wanazua jambo jipya. Mbona hii haikukusanywa wakati wa Mtume, mtakusanya nyinyi wakati huu? Hatukubali. Hapana jamani, wakati wa Mtume ilikuwa Qur'ani ikiteremka, Allah anampa wahi mtume wake, anamwambia aya hizi ziweke badala ya zile aya kadhaa kadhaa, aya hizi weka badala ya kadha. Hata kama tungeifunga toka kipindi kile, ingekuwa ile funga fungua inarudia kila saa, sababu kile ikija nyingine weka hapo, unafungua unaweka tena. Lakini baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhana ya kuja Qur'ani nyingine haipo, ndio hii hii tu imekwisha. Kwa hivyo si tatizo. Ala, wakakubali. Ni athari za mabadiliko yaliyokuwa katika nafsi zao. Na utaona hakusema hata tughayiru, hata yughayiru. Wanasema wanavyoni tafsiri ni jambo lile mtambuka. Haitoshi wewe peke yako mtaani, mwanao ndo anasoma Qur'ani, mwanao ndo anaenda madrasa, wewe tu ndio unaswali, waliokuzunguka wote hawaswali, bado hamko salama. Amesema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Kila mmoja katika sisi awe anachangia hayo mabadiliko. Kama tunasema tusiwe wajinga, basi asome mwanangu mie peke yangu, mtoto wa kila Muislamu katika kaumu hiyo awe anasoma. Tukisema hatuko tayari kwa washirikina, sote tuwe hivyo. Sio mimi najitia mtu wa tauhidi, mwenzangu pale anapunga mashetani yake, hatuwezi kufika. Ni jambo ambalo la kushirikiana watu bega kwa bega. Watu wa mantiki wanasema kuna kitu wanaita mukaddimati na kuna kitu wanaita matokeo. Matokeo ni kwamba Allah yuko tayari wakati wote kutuweka katika hayo mabadiliko kutoka hali fulani kuja nyingine, lakini lazima tusababishe sisi, tuanze sisi. Na ndio maana mtakuta maneno ya wanavyoni yanajirudia rudia sana, inna Allaha waraa alqasdi, Mwenyezi Mungu anaendana na unachotaka wewe, lengo lako nini. Ukijiamulia kuwa mjinga utabaki hivyo hivyo kuwa mjinga, na wala haitoshi kusema maneno yanayotoka kinywani hapa mdomoni, lakini hayatoki ndani ya nafsi. Ma bi anfusihim, mpaka wabadili kile ambacho kilicho ndani ya nafsi zao. Sasa sisi tunapata shida, hatufanyi mabadiliko ndani ya nafsi zetu. Ndio maana wale niliowakuta wamepamba vitambara vizuri vya kijani, wanaenjoy, wanafurahi. Mmoja niliyemuuliza unafurahia nini, alikuwa hana majibu. Ingekuwa ile Iko katika nafsi zao, angelijibu. Ninachofurahia kama si yeye Ar-Rasulu alayhi salatu wassalam, tungeipata wapi Qur'ani? Kama si yeye alayhi salatu wassalam, tungepata wapi sala tano sisi? Kama si yeye alayhi salatu wassalam, tungejua nini kuzikana sisi? Tungejua nini maana ya ndoa? Tungekuwa tunapandana tu kama wanyama. Lakini hakuwa nacho kitu kama hicho. Amechekacheka pale, akarudia katika daira yake, na mimi nikajiendea zangu. Sasa hivyo sivyo, lazima mabadiliko yawe pale alipotaka Mwenyezi Mungu, mpaka wabadili kilicho katika nafsi zao. Mkiwa katika hali shwari, mkiwa katika hali nzuri, mnamjua Mwenyezi Mungu, mna neema zimetanda, mvua zinakuja, mnamshukuru Mwenyezi Mungu, mvua zikizidi mnamwomba Mwenyezi Mungu apunguze zisilete madhara maafa, mko salama. Lakini mkijichanganya, mkisahau mvua imetoka wapi, neema za Mwenyezi Mungu, mkalewa hizo neema, mkaanza kumkufuru, mkaanza kumuasi, lazima kitashuka cha kushuka, kitakudamirisheni. Ndio kinachotokea, ndicho kinachotokea, kwa sababu maasia ndiyo sababu ya kudamirika. Kama ilivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu ukajali alichokifanya kwako na ukaenzi na kuheshimu, ndio chimbuko la kuzidishiwa neema. La in shakartum la azidannakum, na hapa kabisa, ikiwa mtanishukuru nitakuzidishieni neema. Wala in kafartum, na ikiwa mtanikufuru, neema hizo hamkujali, mkaziona kama ziko hivi hivi, mkalewa neema, mkalewa amani mlionayo, mkalewa utulivu mlionao, mkalewa namna Allah anavyokusubirini, mkaona hana cha kutufanya. A'adhana Allahu min dhalika inna adhabi la shadid. Kwa tunataka sisi mabadiliko, sio tu kuacha chakula, kuacha kunywa, hiyo haisaidii. Funga inakusudia kuwe na mabadiliko, tuwe wacha Mungu, tuwe watu wazuri, tuwe watu ambao tunaishi katika radhi za Allah. Kuacha kula nini kina cha maana ukiacha kula? Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema, man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabah. Mtu kama hayuko tayari kuacha kusema uongo na kutenda mambo kiuongo uongo, Mtume alayhi salatu wasalam anasema mtu wa aina hii mchana huu wa Ramadhani ameacha kula, ameacha kunywa, mdomo umekauka, lakini anaongopa kutwa nzima, anatenda mambo ya kiuongo chongo mzima. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mtu kama huyu falaisa lahu haja, hana haja yoyote fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, kuacha chakula chake na kinywaji chake, bora anywe, bora ale, asikose yote, kwa sababu mbele ya Mungu si funga. Na sisi tunajijua wenyewe. Ukimuuliza mtu katika siku 30, kumbuka uliweza michana yote ya Ramadhani kupita salama bila kuongopa, utaweza wapi? Mtu anafikia mahali kwamba utaweza wapi kushinda kutwa bila ya kuongopa? Kama ile kuongopa ni kuvuta oksijeni, unawezaje bila ya kuvuta hewa safi ukaishi? Kumbe ni kujiendekeza tu, yaani ni tabia tu ile ya kumkabidhi hatamu yako shaitani. Vitu vigumu vyote vya ovyo unaviona ndio sawa sawa, na vile vya kukuweka sawa unaviona ndio vizito. Kwa hiyo lazima tupambane, lazima haya mabadiliko yanatakiwa yafanyike. Unaweza ukauliza swali na ni muhimu kwetu, hivi tunahitaji mabadiliko? Jibu letu ni nini? Tunahitaji mabadiliko? Hatuhitaji? Tayib, Inawezekana kufanya mabadiliko? Haiwezekani? Inawezekana. Nani mwenye jukumu la kuyaleta hayo mabadiliko? Ni wewe kwanza. Na ndio maana Mungu anasema hata yughayiru. Kama mabadiliko hayo wewe uhusiki, asingesema mimi sibadili mpaka uanze wewe. Sasa sisi hatuanzi, hebu tuanze. Tujipinde, tupambane na shetani ambaye tunamjua ni mbaya wetu, au hatuna taarifa kwamba ni mbaya wetu. Nani kasema kuwa mbaya wetu? Inna shaitana lakum aduwwun fa ittakhidhuhu aduwa, shetani ni adui kwenu na nyinyi mfanyeni adui. Anafanya nini? Innama yad'u, nani wanaoita? Nani wanaita? Kundi lake. Kwa nini linaita? Ili muwe watu wa motoni. Kwa hiyo sisi tusikae kungoja mabadiliko kwamba Allah atafanya, anaweza kufanya hivyo, lakini kanuni ya haya mabadiliko lazima uanze wewe. Tena si uanze kwa kimesomeso hivi, uanze hapa. Umeshindwa, hakuna hayo mabadiliko. Hata kama gari automatic, huo mfumo wa clutch utakuwa uko huko ndani, lakini ukipiga honi haichenji gia, ukikanyaga breki haichenji gia, ukitaka kuchenji kuna mahala pa kubofya au pa kukanyaga. Sasa pa kukanyaga ma fi anfusihim. Sisi siku zote tunataka kubadili gia, si kwa kuchokonoa kwa gia riva, iwe hii iwe hii, tunategemea ubadilike, unapiga kelele kama vile umekosa ida, pisheni huko. Hapana, watu wanatimuliwa barabarani kwa honi, sio kwa makelele ya dereva. Sasa sisi utaona ibada zetu tunafanya hizi hazitufikishi mahala, kwa sababu hatuchenji inavyotakiwa. Aidha hatukanyagi klachi, hatuchokonoi kwa gia riva. Sasa tunakwenda hivi tu, lakini kama tutachokonoa kwenye nafsi tukapiga msasa huku, itachaji vizuri. Haya mabadiliko tutayaona kama walivyoona wenzetu kina Abu Bakri, kina Umar, kina Uthman, kina Ali na wengine radhiallahu ta'ala anhum. Acha masahaba kina Abu Hanifa, kina Malik, kina Shafi, kina Ahmad bin Hanbali na wengine rahimahumullahu ta'ala jamia. Watu ni kama sisi. Useme la masahaba wale walimuona Mtume pata baraka zake, sawa. Na kina Shafi masahaba vile vile, na kina Abu Hanifa masahaba pia, na kina Malik masahaba vile vile, lakini watu wa ajabu. Juzi nilikutana na kijana wangu mmoja, tumeongea kama siku 5 6 7 hivi, na bwana yule bibi mkubwa vile bado yuhai. Sema naam yuhai, kwa sababu ndio mama mzazi. Huyo bibi watu wamempa majina, yeye mwenyewe toka ujana mpaka sasa ni kizee, nafikiri ana zaidi ya 90 yule. Yeye mwenyewe aliwahi kuambia watu kwa ujana wake, katika kitu anachokipenda duniani ni Qur'an. Na aliniambia mtu ninayemkubali ni mmoja wa masheikh zangu, ameniambia yule bi mkubwa, yani yeye ni dada yake, aliniambia hayo wenza uhai wake. Navyojua mie kwa siku ile ndio kazongwa na kazi nyingi, atasoma Qur'ani juzu 15. Ndio amezongwa zonga sana, wageni wengi hapa na hapa, bibi habari gani? Lakini kama katulia, yeye ni kitu cha kawaida kwa siku juzu 20 25, ni mtindo wake. Bi mkubwa huyo yuhai, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amtawilishe umri, yuhai na ndio yuko hivyo. Yuko ni Mtanzania, yuko Dar es Salaam hii, sio sahaba huyo. Kwa maana hiyo inawezekana ukiacha kujiendekeza ukafanya makubwa. Huyo bi mkubwa yupo, ni mshabiki wa Qur'ani, hajisikii raha ila kwa Qur'ani, na kwa siku anachapa. Ramadhani kama hii atakwambia safari nimesonga songa bana, nimepata misafu 28 tu. Mwingine akwambia bwana wewe usingizi, kajipinda, kaanza Bakara, kafikia hapa tilka rusul kwa mbinde mwezi mzima. Mwezi wa Mtume huyo, takbira nyingi kabisa. Acheni usanii, tuachane na usanii huu. Dini haitaki usanii. Allah anataka mabadiliko yatoke nafsini mwetu. Ukirejea nyuma kidogo, hukuti duniani kuna Waislamu wa sampuli zetu hizi, Waislamu ambao hawapendi Qur'ani, Hawapendi kumswalia Mtume, hawapendi kuleta istighfari. Mtume mwenyewe kwa siku analeta zaidi ya mara 100, anajipinda, anapiga magoti, anamwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Ana dhambi kiwango gani? Na sisi kama utamuuliza mtu toka umekucha mpaka hivi sasa, ushawahi bila sababu yote hivi hivi ukajifikiria kwamba mimi nina dhambi ukamsemesha Mungu kuomba msamaha? Hatufanyi hivyo. Tatarakamu al-atham, madhambi yanajilundika tu, yanang'ang'ana katika nafsi zetu. Mioyo inagubikwa na kutu za madhambi mpaka tunafikia kuwa hatuogopi hata kidogo. Siku kama jana Ramadhani inachungulia ile pale, mwanamke wa Kiislamu anacheza ngoma uchi hadharani. Uislamu gani? Uislamu gani kama huo? Unatoka wapi Uislamu? Jahilia, nje ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa Makuraishi wakitaka kuzunguka Alkaaba, ima upate nguo mpya iliyonunuliwa kwa hela safi, si ya rushwa, si ya wizi, si ya unyang'anyi. Vinginevyo walikuwa wanahalalisha mtu azunguke Alkaaba akiwa uchi wa nyama. Ilikuwa ndio utaratibu wao. Safari moja hija hiyo ya Kikuraishi ya kikafiri kwenye Alkaaba, mtu na mkewe na mabinti zake, binti ameweka mikono katika aura yake, makalio yako nje yanaonekana, maana yake analia, anasikitika. Alyawma yabdu ba'dhuhu au kulluhu, leo utaonekana sehemu yake au wote unaweza ukaonekana. Mikono ina uwezo gani wa kufunika funika kitu hichi? Alyawma yabdu ba'dhuhu au kulluhu, leo hii utaonekana wote au sehemu kidogo. Wama bada minhu fala uhilluhu, na hiyo sehemu itakayojitokeza ikaonekana ya hii nini hii, mimi sihalalishi, lakini ndio mila za mababa inatutaka tufanye hivyo. Mahali pa ushahidi wa kisa nini? Binti wa kijahilia anasononeka kuona anafanya ibada akiwa utupu, wakati kwa mujibu wa jamii ile ilikuwa si jambo baya, bali wazazi wake wako uchi. Leo mwanamke wa Kiislamu leo sema mwezi 10, sie bado kwetu, sema leo mwezi 20, haya bado siku 10, hadharani unacheza ngoma unavua nguo. Tujalie kwa sisi kwetu leo mwezi 20, haya 20 tu, hata na moja bado. Unawezaje kuwa jasiri sokoni hadharani, binti wa Kiislamu unavua nguo unacheza ngoma na bado Muislamu? Ukidondoka hapo mihalila kila kitu. Mwenzetu jamani, mwenzetu kivipi? Kila mtu atakuwa mwenzetu, hata khabithi la amali anakuwaje mwenzetu? Uislamu ambao hatuna uchungu nao, hatuna mabadiliko ndani ya nafsi zetu. Ndio maana mtu atakhabitha kama yule, kama angedondoka pale, wallahi watu wangetaabika. Wiki hii sisi kule kijijini kwetu kwa ngazi ya wilaya, Malakul Mauti alifanya kazi mbili kwa zinazofanana. Walikufa watu wawili wakazikwa siku moja katika vitongoji tofauti, na wote ni ibra. Huyu mmoja akiitwa marhumu, akiitwa Umar nani huyu, Kingaru Umar, kaka wa bwana mmoja alikuwa qari mzuri wa Qur'an siku za nyuma, kaka yake Shakika. Majuzi ile kaingia msikitini, kawahi utajiri ule uliokuwa zaidi ya Dangote. Rak'atay alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri kabla sala ya fardhi ni bora thamani yake na thawabu yake zake kuliko dunia na vilivyomo. Akapiga rakaa zake mbili, akawazidi kina mheshimiwa Dangote, akawazidi. Imekimiwa fardhi, akasali rakaa ya kwanza akaimudu, rakaa ya pili akapoteza nguvu ghafla, akajiangusha. Wakamdaka, wanamkimbizia hospitali, hatuweza kujua mara moja waliwahi kufika au la, akafa. Sura ya nje amekufa katika mazingira gani jamani? Mazingira yana matumaini makubwa. Na pale kijijini kwangu palikuwa na ndoa asubuhi hiyo hiyo ya kuamkia asubuhi, Kaja mjomba anatoka Kisiju, mlevi tabia yake, alilewa sana, anakwenda kwenye harusi ya mpwa wake. Walipiga ngoma, wakaona hahimili kucheza kwa sababu ule mtungi umezidi. Wakaambia, si mjomba, mfungulieni apumzike, ataangukia watu hapo. Hakuamka, kafa. Waliokata mazikoni wasema ndio kwanza sasa hivi tunasoma muharira kwanza na sana inasho. Muharira wa nini? Red handed, mtu anaondoka na gongo, kalewa, mlevi khabithi, umemzidi ulevi, anaingizwa ndani, ana kidhibiti mkononi, ndio iwe nini? Mkisema la ilaha illallah, ndio kitu gani? Mnamzuga nani asiyojua ukweli wa huyu? Tatizo bado nafsi zetu hazijakuwa na mabadiliko. Mabadiliko yetu si hivi hivi, mtu anavaa baraghashia unajua ndio tayari. Matapeli wanaweza kuvaa baraghashia, wanaweza kuvaa majoho. Allah haleti mabadiliko hata yughayiru ma bi anfusihim. Hao ndo Waislamu tulionao asilimia kubwa wa aina hiyo. Tunalindana lindana, tunabebana bebana, ibada zenyewe tunafanya fanya kama tunamfanyia mtu. Ndugu yangu Sheikh Yusuf Kidago, Allah muhifadhi, jana katika muhadhara yake asema, ukijiona panakimiwa wewe unasimama kinyonge nyonge, ujue bado, ujijue bado jahanamu inakuwakia bado kabisa. Wewe unaona toka saa zile, yaani mtu anasoma lam yakun, tunaona kama kasoma msahafu mzima, toka saa zile bado tu. Mara unafungua unataka kurukui, kama unamuhimiza chapchapu bwana. Ukijiona hivyo ujue bado iman, mapenzi ya dini yakiingia katika moyo, wallahi kufunga utaona raha, kuswali utaona raha, kusoma Qur'an utaona raha, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona raha, vyote unaona raha. Lakini kwa unaona bado vile kama unasumbuliwa sumbuliwa mpaka uzengewe zengewe kwa mbinde. Wengine wanafanya kama vile ndugu zetu wale walinganiaji wa tablighi, wakitaka kutoa mawaidha, anatoka mtu mmoja akaa mlangoni pale kuzuia watu wasitoke. Tena watu wazima, sio watu wadogo, watu wazima ambao wanajua moto unawawakia kichwani, wanahitaji kuupangusa, lakini anazingiwa mtu kama dagaa na wavu. Inatisha sana, anazengewa, ndio anakaa. Unakaa watu misikitini, yani msikitini mtu ndio mahala pana ladha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiswali kutoka swala moja hadi nyingine, kama vile tumeswali magharibi tukabaki kwa ajili ya kungoja ifike nyingine, hata kama hakuna sababu ya mawaidha, hakuna sababu ya muhadhara, hakuna ya sababu ya aina yote ile, wewe unangoja tu ije sala nyingine, basi ukarimu wake Allah anasema huyo mtu anaandikwa kwamba bado yumo ndani ya sala, hata kama anaongea na binadamu wenziwe. Muda kuwa umemaliza magharibi yako na sunna zako, umekaa pale unafanya uradi, umesinzia kidogo, unasubiri swala nyingine, Allah anakuandikia thawabu kuwa bado umo ndani ya swala madam unasubiri swala nyingine. Lakini shetani ajua anaweza akakurupusha akakuwa kwenye draft, mnatukania na wake zenu pale, mama zenu, saa nyingine wewe si pimbi tu, kwani pimbi nini? Ndio jina la sharafu. Lakini uko radhi, hichi kipande kidogo tu hichi anaweza akakutoa akakunasa na doano lake ukajikuta uko nje. Ukisikia ikama unajiuliza ndio nimetoka nimefuata nini mimi? Anakung'onga, habari imeishia hapo. Kwa hivyo ni kitu cha lazima kwanza tukubali, ni kweli, ni kweli, ni kweli, Waislamu sisi tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji kuboresha swala zetu ziwe sala kweli. Tunahitaji kuboresha ufungaji wetu uwe ufungaji kweli. Kama mtu wa zaka, zaka kweli. Wewe kuta watu wamewekwa foleni mwezi wa Ramadhani, watu wa maharage nusu kilo kilo, ndio kiwango cha zaka cha tajiri yule, atoe nusu kilo ya maharage.
Wamejipanga watu foleni, sawa, sadaka na thawabu wanapata, ndio zaka. Akitoa maharage nusu kilo, wamejipanga foleni watu, na alhamdulillah najua linawatafuna. Jambo jema kutoa sadaka, lakini kwa huyu bwana ndio zaka, haina kiwango maalum. Ndio maana mara nyingi tunasema wenzetu ambao walifanya mabadiliko pale panapotakiwa kubadilisha, pale pa kuchenjia gea, kesi zote, asikudanganye mtu katika sheria, adhabu zote za zinaa zilizowahi kutekelezwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukuwa na mtu hata mmoja aliyefumwa, aliyekutwa. Sababu kigezo cha kukutwa ni kigumu, ushahidi wa kumkuta mtu wa zinaa ni mgumu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iwe uwakute wawili hawa kalmikhala fil mirwada. Mikhala, kipakio cha kuhuli, kipakio cha wanja, na mirwada kile kama kichupa, kama kikombe, kama kiglasi ambamo umo wanja. Sasa ukute kama hichi kipakio kimo mle, si mmeona yeshepu yenyewe? Ndio hapo mnaona jamani, jamaa mnaona haya, vaeni nguo. Ushahidi wa aina hiyo. Lakini adhabu zimetolewa, hakukuwa na hata kesi moja kwa kadiri tulivyowahi kusoma, hakuna hata kesi moja watu walikutwa wakapelekwa wakatekelezewa adhabu za zinaa. Lakini nyingi zimetekelezwa, watu walijipeleka wenyewe. Tena mwingine anakwenda anamwambia kabisa mtu wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, nimekuja bwana, mimi nimefanya kitu kadhaa kadhaa, naomba unitoharishe, yani nitekelezee ile adhabu, huku akijua kwamba kwa kuwa mzinifu wenyewe ashawahi kuoa au kuolewa, adhabu yake ni kufa, lakini si nakufa mara moja tu, lakini mistaki kwenye faili yangu ikutikane hii adhabu sijaipokea. Wote walioadhibiwa adhabu hizo walijipeleka wenyewe. Walipata wapi ujasiri? Hata yughayiru ma bi anfusihim. Hapa pamebadilika, hakubali mtu kuondoka na deni la hukumu ya Mwenyezi Mungu hajatekelezewa. Akina Maizi na wengine na wengine, mpaka nyingine mtu wa Mwenyezi Mungu anafanya taratibu za kumtoa yule mmoja alikuwa kinganizi, anamwambia ya Rasulullah, nimefanya kitu fulani. Mtu wa Mwenyezi Mungu anampuza, Mtume anageukia huku, anakuja huku huku kama deni la mwenye shida. Mwisho anambia la'allaka nafist, la'allaka qabla, labda umembusu tu. Asema hapana ya Rasulullah, sanaitu mesini nayo bwana we, pengine ulikuwa umemkumbatia tu. Sema hapana Rasulullah. Yani Mtume wa Mwenyezi Mungu kila anamtafutia zile mubarirati, labda labda, mpaka mwisho jamaa akatumia neno la Kiarabu halina maana zaidi ya hiyo, akasema aniktuha ya Rasulullah. Aya, hilo lina maana nyingine. Kama msee sema nimemtoa, alafu kuna herufi nyingine m na nini unajazia neno hilo nalo utasema lina maana nyingine labda. Halina. Ndio nilichofanya mimi. Iman, mabadiliko ya kweli yamefanya lazima aseme, sababu nisiposema ni tatizo. Lakini leo mwenzangu mie, wallahi alazim, utoe 5,000 tu, yule mtu ababaike kidogo, umetumia shilingi 1,000, yeye kajisahau, hakukata 1,000, kakata kidogo 500, kakupa 4,500. Ukimwambia bana umeikosea, kama kuna wateja wengine pale watakutizama, anazo nyingi nini yule? Yaani umewezaje kukubali kumrudishia 500 alioghafilika mtu anaodunduliza maskini, pengine hata kodi ya nyumba hajalipa, lakini imani yako unaona haijakuruhusu imani yako kumrudishia 500 alioghafilika mtu. Pana cha dini hapo? Yaani 500 ameghafilika mfanyabiashara wa matunda, anaganga njaa. Sasa ukimrudishia 500, bwana we, Mimi nimetumia 1000 sio 100. Watakuangalia wote pale na uondoke, wanaweza kusema vibaya ukajuta na wewe. Tatizo nini? Haipo ile hata yughayiru ma bi anfusihim, nafsi hazija change. Tuna change sisi kwa staili nyingine tu, staili ya kanzu zetu, staili ya majoho yetu. Utakuta shekhe ana joho lina rangi hata 7 8 kidogo, makoti ya sports ya ujana sawa, mbwembwe za namna hiyo. Walillahi alhamdu, tumewazidi kina Abubakar na kina Umar na kina Uthman, lakini kile ambacho Allah anataka, kalla lamma yaqdi ma amara, bado mwanadamu hajatekeleza vigezo vya utekelezaji wa amri za Allah tabaraka wa taala. Tunachotaka sisi, na walillahi alhamdu tunakumbushana haya, ikiwa tuna siku chache kama uhai tutakuwa nao kuiwahi Ramadhani, lazima Muislamu wenzetu ilikuwa hata miezi 6 kabla. Sisi tukisikia mtu anaandaa Ramadhani, mihogo kuchepachepa apate unga mweupe wa uji, kununua mikeka mipya, na wengine wamelaanika, ananunua na karata za Ramadhani, karata za kusogeza kutoka 9 kuja magharibi hapa. Hana muda wa kusoma Qur'ani huyo, wala istighfari. Wanachangishana karata na kimeza, wanatengeza kizuri chenye mtelezo hivi, piga chanis. Ndio maandalizi ya Ramadhani hayo. Mnacho Uislamu kiko wapi? Uislamu kama huu, ucha Mungu utakuja kupitia mlango gani? Wa jamia al-abwabi masduda, milango yote imefungwa. Jamani, hatusemi sisi tunaweza kuwa wakamilifu, lakini hebu tupambane, fanya mabadiliko, nonoa nonoa hiyo Qur'ani, weka ratiba yako. Ramadhani hii mimi angalau kwa siku nisome juzu moja ya Qur'ani. Hiyo hiyo majaka hiyo wakana, hiyo hiyo ya kuhangaika nayo. Huna spidi nzuri, huna mada, huna, lakini potelea mbali, mwenye kwenda kenda. Na kwa uzuri wa Mwenyezi Mungu, wewe unaokwama kwama unalipwa mara mbili. Anasoma Qur'ani mtu na umahiri mbali, lakini anayesoma wa huwa yatatata. Kutaataa ni ile kukwama kwama, wakana. Sasa falahu ajrani, unapata thawabu mara mbili wewe. Gonga gonga hiyo hiyo. Ukimalizika mwezi umepata angalau mushafu. Sasa endelea. Sishafunguka, umesukumwa, sishakolea, kanyaga ya kichambuzi hizo ili ipate kujichaji hiyo betri yako. Sio ikimalizika Ramadhani umerudi kule kule. Sasa hii hali si nzuri. Anza hivi sasa, weka malengo, Allah akiniwafikisha angalau kosa kosa nipate juzu moja ya Qur'an. Angalau kila siku nipate salatu ala nabii angalau 1000. Angalau nifanye istighfari 1000. Kama uchumi wako mzuri, angalau kwa siku nitoe sadaka japo 500. Bila kujilea hivi, ndugu zangu, hatuwezi kuwa na mabadiliko. Kama tutakaa hivi tulivyojikuta hivi hivi tu ndio hivi hivi tutaondoka hivi hivi. Hatutangaziani moto, hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa kweli hivi tulivyo hatuko vizuri. Lazima tujue kuna misingi mama ya kuleta mabadiliko. Misingi yenyewe mikuu ni kupambana na kubadili ndani ya moyo. Wanavyuoni wetu kuna vitu vingi walivyopendekeza, wakaona hivi vikiukumba moyo vinausafisha haraka, yaani kama dawa ya madoa vile wamechagua, siku na jiki siku na, lakini kuna aina walopendekeza tunaweza tukaelekezana. Jamani, katika hiyo kusafisha moyo, wenzetu wenye uzoefu wema waliotangulia wameona madawa haya yanang'arisha haraka kuliko haya. Lakini vyote hivyo lazima lazima upambane na nafsi yako. Tena uwe unaiambia toba, tubia wewe, mimi sina dhamana ya kuwepo muda wote huu. Ukifanya hivyo biidhnillahi utazoea na utapenda, sababu Qur'ani ina mvuto. Vitu vyote hivi vilivyohimizwa kufanya vina mvuto. Jamani, Qur'ani wako watu wamehesabu mpaka herufi. Sasa wewe Acha kuzijua zote. Hivi inna atainaka ina herufi ngapi? Hazifiki 10. Hazifiki 10 herufi. Alifu, nuni damu zile, alifu tena, aini, twe. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehimiza na akasema mtu mwenye kusoma japo herufi moja, man qaraa harfan, mtu mwenye kusoma japo herufi moja min kitabillah, katika kitabu cha Allah, falahu biha hasana, anapata jema moja. Akasema la aqulu, mimi sisemi alif lam mim harf, sisemi kuwa hizo zote tatu ni herufi moja, bal alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Kwa hivyo ukisoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, ndio nia yako, alif lam mim. Na kama ndugu yangu pale ndio ana enjoy, Mungu amemkirimu sauti, amemkirimu nini, zile valvu za mahari zimefunguka vizuri. Sasa hizo tayari ushaingiza thawabu 30. Sasa umejitupa kiasi gani mpaka unaondoka duniani huna thawabu hata 100,000? Ikiwa ukisema hivyo tu tayari 30. Inna a'tainaka al-kauthara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, zaidi ya 20 na hizo. Kwa maana mamia ya thawabu unazikosaje? Unazikosa kwa sababu hapa bado hapaja change. Na unaweza ukaimba nyimbo mpaka za Kilingala ili mradi tu umridhishe huyo jamaa. Ndugu zangu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadili hali na chochote walicho nacho watu mpaka wabadili kile kilicho katika nafsi zao. Lazima tubadili nafsi zetu. Ukitaka kuchenji gia, basi unajua inachokonolewaje, sio upige honi ni ibadilike gari mwendo. Sisi tuna chenji kwingine, hebu tuchenje katika nafsi zetu. Nina aya chache hapa nimenukuu, nimeomba, yani nimetaraji niziseme hizi. Wanatuambia wanavyuoni wetu waliotutangulia ni kama dawa, ukizifuatisha utaosha kwenye moyo na unaweza kuchenji. Ama zile kama nilivyosema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Allah habadili hali walionayo watu akaleta mabadiliko aina yote ya kweli mpaka wabadili kilicho katika nafsi zao. Tulisema ile ni Radi aya ya 11. Lakini kuna na Anfal, Anfali iko 53. Allah anasema dhalik, hayo kuna mambo kadha yametajwa nyuma, wengine wamekwama, wengine hawaendi mbele, wengine wametopea katika maasia. Anasema hayo bi anna Allah, kwa sababu Allah lam yaku mughayyiran, hakuwa na wala hatokuwa na wala hawi mwenye kubadili ni'matan, neema yoyote, an'amaha ala qaumin, alowaneemesha watu katika mujtamaa wao, haibadili hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao. Na ndio maana makafiri wa Maka walipokuwa katika utulivu fulani, ilikuwa mbali, walipoanza kumsakama Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajilitia majanga makubwa. Wa ahallu qaumahum dara albawar, wakawasababishia watu wao hilaki na maangamivu na majanga na matatizo. Allah habadili hata yughayyiru ma bi anfusihim.
mpaka Allah aone kweli tumebadili vilivyo katika nafsi zetu. Wa anna Allaha samiun alim, na kwamba Allah anasikia tunayoyanena, tunayoyasema, na anajua hata usiposema. Na ndio maana sasa kumfanyia usanii Mwenyezi Mungu ni kujidhuru mwenyewe. Anataka ukweli wa unachokifanya, anataka ikhlas katika kila jambo ili mambo yanyooke. Sasa miongoni mwa wanayoyataja ambayo yatausafisha moyo na kuleta hayo mabadiliko, wanavyuoni wa kileo wanautaja moyo kama kitu vile kiko automatically. Magari haya automatic wana vitu wenye wanaita si control boxes, vitu gani vitu gani. Mimi safari moja kwa gari changu ilifeli breki ya mkono. Sasa hiyo unafunga inashika, unajisahau, unaondoka, gari inakwenda, sababu ilikuwa imeluzu. Baadaye ikaleta matatizo, nikapeleka, nakumbuka pale ila Allah, kuna jamaa na vifaa vya kisasa, alivyoingiza kwenye mashine akasema imepata wazimu gari yako. Hii control box ina mfumo wake. Sasa umeipa uchizi kuona mara unang'oa gari ikiwa kwenye breki, sasa imetoka katika ustaarabu wake. Sasa uipeleke huko Mirembe, si wapi, ikatibiwe, irudishwe katika mfumo, iwe inarudisha kumbukumbu vizuri. Sasa na maasi haya ndio yanayoitia tafrani, moyo unazoea kufanya mabaya. Ndio utakuta kama huyo mama huyo mbele za watu ameweza kuvua kanzu na kubakisha gaguro si na nguo ya ndani. Sasa kinyume chake kuna mambo ya kufanya, ukifanya unarudisha vizuri ile system, ile control box na vitu gani na vitu gani vinafanya kazi vizuri, itajua hiyo namba moja hapa panatosha, ije mbili, sijije mpaka mwisho. Sasa hivi ninavyovitaja baadhi yake ndivyo ambavyo wamevitutajia. Mojawapo wanasema mtu awe na bidii ya makusudi ya kufanya fanya mazuri. Wewe ukijua hili jambo jema, jipinde ulifanye. Wanatumia ushahidi kama ilivyo kwenye surati Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ya 17, Allah anasema walladhina ihtadau. Ihtidaa ni kujipinda, unatafuta mambo ya kiuongofu uongofu, yani unajipa mazoezi ya kufanya uongofu uongofu. Vitu vingine jamani sio vya kufaa kusikia tu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi ya dhati alimuhusia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia bwana, pamoja na yote lakini siji alimjua, naona akilala huyu anaweza akachelewa witiri. Akamwambia nakuhusia chonde chonde, Allah Allah, usiache rakaa mbili za dhuha na kusali witri kabla hujalala. Akawa anasema ausani alkhalili, amenihusia kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam amenihusia nini? Rakaatai dhuha, kusali rakaa mbili za dhuha, wa an utira, na kusali witri kabla an anama, kabla sijalala. Hivi kuswali rakaa mbili za dhuha inafika dakika 10? Hazifiki, labda pamoja na kutawadha. Kuswali witri angalau rakaa tatu inafika robo saa? Haifiki. Sasa namna nzuri ya kuisafisha hiyo mioyo ili hayo mabadiliko tuweze kuyafanya, Qur'ani inatuelekeza tujilee kuzoea vitu vya namna hii. Ushahidi ni huo, ukisoma Muhammad 17 Allah anasema walladhina ihtadaw, na wale waliokuwa na bidii ya kufanya mambo ya kiuongofu, zadahum huda, Allah anawazidishia kuongoka. Madamu unajipindapinda, Allah anakuzidishia. Ukitoa moja atakupa 11. Wa atahum taqwahum, mwishowe anawapa ucha Mungu wao. Na si ndio tunataka sisi hapa nini? La'allakum tattaqun. Lazima tuwe tunafanya mazoezi ya mara kwa mara, si ya kukimbia tu hey, ah, hey, ah.
Mazoezi ya kufanya khairati, jifundishe, jizoeshe kutoa sadaka japo mia mia, sio kila mahala mia, japo mia kwa siku. Ukiona kutoa hii hakuathiri uduvi wa watoto wangu, itoe ili nafsi yako izoee kutoa. Ukiweza kumwona mtu anafanya jambo silo, hebu mjaribu japo pembeni, baba njoo, mzee wangu, achana nao watoto wale. Ukitukanana nao na wewe watu wanakuona, watakuona labda mzee huko vizuri, achana nao baba, uniwie radhi. Akikufokea utajua huyu haambiliki, achana naye. Lakini inawezekana ukimwambia hivyo akakushukuru, akakuona mtu wa maana. Jaribu kuzoea pia hata kufanya mema ya kunasihi watu. Jipinde au fanya mazoezi ya kufanya wema, ya kuondoa mizozo ya watu, magomvi ya watu. Wewe umepanga, unajua huyu mpangaji kila siku lazima adundane na mkewe, amtukane. Mtoe siku ambaye bana, brother, tatizo nini bana, kila siku mnasikizwa nyinyi tu, watu mpaka wanafunga redio zao kusikiza nyinyi, imekuwaje? Yani haya mambo ya hidaya, mambo ya kiuongofu, lazima mtu uwe una practice mara kwa mara ndio utazoea. Huwezi ukazoea. Hata haya maneno tunasema sema sisi sio kwamba tumesoma sana, umejizoesha kusema sema, unazoea kusema. Mwingine ukimwambia anafanya hivi. Idadi ya watu ndio nyinyi nyie, lakini ukimwambia tu atafanya hivi. Mimi sifanyi, lakini siku ya kwanza nilifanya hivi na pengine zaidi ya hivyo, na nguo iliharibika pengine, Allahu aalam. Tatizo tuzoee haya mambo ya kheri, sio tunaambiwa tu wewe fulani kwa hivi, watu walikuwa hivi, yani kama vile wale malaika wa Mungu, kumbe wa binadamu wenyewe ndio sie. Ukijiendekeza utakuwa hivyo hivyo, lakini ukijipinda, ahadi ya Mwenyezi Mungu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana anna Allaha maa almuhsinin. Kwa hivyo la kwanza, aina moja ya msasa, hatuwezi kutaja msasa namba ngapi, lakini nimesema ni msasa namba 17. Walladhina ihtadaw, na wale wanaofanya mambo ya kiuongofu, zadahum huda, Allah anawazidishia kuongoka, wa atahum taqwahum, na atawapa ucha Mungu, watakuwa wacha Mungu. Na ndio lengo la funga, la'allakum tattaqun. Lakini kufunga tu kwa kuacha kula, kunywa, matusi yote unatukana, kuacha kula na kunywa, mabaya yote unatenda, funga hiyo haiwezi kumfikisha mtu katika ucha Mungu, hata kama atafunga miezi yote yote, Ramadhani kafunga yote, mfungo mosi wote, pili wote, kama funga yenyewe ni ya sampuli hiyo, haitomfikisha mahala. Lakini jingine, kuimarisha mambo yale ya imani, ile imani yake ya kumjua Mungu awe anaikuza, na namna nzuri ya kukuza imani, kuangalia malakutu samawati wal ardh. Hata kama kuna shetani wa kibinadamu au wa kijini anakufanya uamini labda hakuna Mungu wala nini, hebu jiridhishe kama mtu mwenye akili timamu, nawezaje kuamini hiki kimefanyika bila mfanyaji? Nawezaje kuamini hiki kimekuwa? Kuna vitu vikubwa tunavyoviona kuliko mbingu na ardhi? Hakuna. Wewe ukikuta eneo lolote la ardhi, umekuta pale majani ya muhogo yanaitwaje? Kisamvu, kijiti, akakwambia hiki hakikuletwa na mtu wala chenyewe tu kimetoka huko, si sokoni Ilala, kimekuja hapa tu. Ubegu wa muhogo, kipingili kidogo kile, ukiambiwa kimekuja chenyewe tu, uko tayari kukubali maneno ya kijinga kama hayo? Sasa unakubalije mbingu na ardhi iwe haina anaifanya iwepo? Yupo. Kama yupo, si ndio huyo ananiagiza mimi vya kufanya hivi na kuacha hivi? Kwa hivyo anasema yale mambo ya kiimani yakifanywa fanywa yanatija sana, na wanasema unaweza ukasoma hata Taghabuni, surati Taghabun aya ya 11, waman yu'min billahi yahdi qalba, na mtu yoyote atakayedumu katika kumwamini Mwenyezi Mungu, Allah zawadi anayompa yahdi qalba, ule moyo wake, nafsi yake anauongoza kupenda makarimil akhlaq wa mahasin sifat. Lakini nyingine wanasema ajipinde mtu wala asimwendekeze shetani kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu bana Ametolewa nyongo, utamweza wapi mwenzangu mie? Hapana, jitahidi, jipinde kumwigaiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake 10 japo moja. Muige, muige. Kuna watu wanamuiga katika mambo ambayo sio, unasema subhanallah, huyu mpenzi wa dini kiasi hiki, si angefanya hili, si angefanya hili. Juzi kati mtu mmoja alinipigia simu akanambia, Sheikh bana, mwezi uliopita kabla huwa Shaaban, eti ile nia ya funga ya Rajabu, ya funga ya Miraji, ile nia yake inakuwaje vile? Kaona lo, ishakuwa shida. Nikamwambia samahani ndugu yangu, kwani una umri wa kufunga wewe? Mimi nina miaka 50 sasa. Hujafunga toka umeanza miaka 50 ndio unataka kuanza sasa hivi? Maana kama ushafunga huko nyuma unauliza leo nia. Kumbe ushafunga miraji zaidi ya 10, 15 huko nyuma ndio unauliza leo. Nikamwambia mimi binafsi kwa kitabuni sijaiona, sijui. Ila kama umeamua kufunga funga. Lakini mimi binafsi ila kuzeni nyema shehe, nikamwambia si mpaka nisomee, mimi sijasomea hiyo kitu. Wallahi kwa kuwa ameongeza simu, lakini namna vile anavyoitikia unajua wazi anaona kama unamkatalia katalia vile. Nikamwambia wallahi wabillahi watallahi, sina hiyo mimi sijaielewa elewa. Ila labda nikwambie tu chanzo chake. Chanzo chake nikwambie, kikikufurahisha utaendelea nayo. Unasemaje? Akambia sawa. Haya, niwaambie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda hii safari ya ajabu kabisa aliyomkirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoambiwa, alirudi alfajiri asubuhi. Pale akapambana na wabishi, wanamhojihoji kama kweli umekwenda, ukoje, kuna nini, kuna watu wetu walisafiri, ulikutana na wapi, mdaula au sehemu gani, sehemu gani. Maswali yalikuwa mengi kwa kweli. Unaposoma ile habari, maswali ya wale wabishi ya kumchachafya na kumsumbua yalikuwa mengi, mpaka tena walipomaliza zogo lao muda ushapita, si kama 5 siku ndio 6. Na kaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sio kama sisi tunaofanya. Sisi mtu kama hana daku na futari akwambia mwaka huu sifanyi nini? Kama mtu hana daku na futari mwaka huu anakuambia afanye nini? Mtu kama afunge atakiwa afanye nini? Mtu kama afunge atakiwa afanye nini? Ale. Sasa wewe huna chakula unasema sifungi, unafanya nini? Jamani, sijui nimeeleweka. Anakwambia mimi mwaka huu sifungi. Kwa nini? Sina daku wala futari. Taib, maana yake huna chakula. Mtu kama hana chakula anakula? Si ufunge. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ukicha saa nyingine anapitia kwa bi fulani. Leo kidogo tumeamka vibaya. Hapa je? Hapa mnasemaje? Akiona nyumba zote ziko hivyo na bado jua halijafikia majira ya 6 6 huko, anasema idhan ana saim, nimefunga. Na ndio maana kisheria inakubalika funga ya sunna kuingiza nia hata kumekucha, mradi tu iwe adhuhuri haijafika. Sasa wewe kama kweli huna chakula, wewe ndio hasa wa kufunga, kwa sababu tukikwambia kula huli. Sasa ilikuwa kaida yake ni hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukirudi kwenye hili, mtu akiwa anakwambia Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anahojiwa na watu walivyoona muda umepita huu, bora nifanye nini? Ninuie, nifikishe nilichojua nimefunga. Aliamua imefunga. Lakini swali, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikufa mwaka ule ule au aliendelea kuishi? Naam, ule mwaka aliokwenda mbinguni, aliporudi ndio mwaka ule ule alikufa au aliendelea? Aliendelea. Kwa hivyo siku kama ile ilimkuta tena, haikumkuta? Hakufunga. Hakufunga, akasema hii ndio kama ile. Hakufanya hivyo. Kwa hiyo nikamwambia kwa kweli kimsingi wanaofunga nia zao nzuri, lakini msingi wao ni huu. Ikiwa hivyo basi ninangoja nani? Nikamwambia sawa. Si ukatazamie bwana, usinukuu vibaya. Umenielewa? Kama hujanielewa, kama hujanielewa unielewe vizuri bwana. Maana katika kitu rahisi si kuelewana vibaya. Shetani alivyotupatia.
Sasa maana yangu nini? Mtu kama huyu maskini analilia mpaka Miraji. Kwa nini afungi sunna ya Jumatatu na Alhamisi ambaye haina hata chenga? Yani haina hata kubahatisha, wala hakuna Muislamu hata aliyolaaniwa aliyosema hizi sio sunna. Au hafungi zile ayami albidha 13, 14, 15. Kwa nini hafungi zile ambazo zimethibiti? Mpaka unakuja ukoteza ukoteza, unaungaunga vipande kama mashindano ya Fab. Kulikuwa na Fab zamani, sabuni, unaweza kuchukua maboksi hata 100 hujakuta kitu kamili. Hapa kipande cha baskeli, tairi kule unakuta siji mkalio. Hakuna haja. Ibada zisizokuwa na chenga zipo, fanyeni hizo. Kwa hivyo kingine walichokisema wao kwa mujibu wa aya, na hii itakuwa ni aya ya 54 ya surati Nur, tunaambiwa kuna msasa mwingine ni kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi kumuiga pale ambapo anaigika, matendo yake mema, mlahaka wake, kucheka na watu, kunasihiana na watu, kuwanyenyekea watu, kuwajali watu, kutoa dharau. Iga hizo sifa zinaigika. Na Allah amesema wa in tuti'uhu, mkimtii Mtume wa Mwenyezi Mungu yale anayokuambieni mkayafata, mkawa mna mutabaa, tahtadu, mtaongoka. Na kuongoka ndiye kule kupata safaul qalbi, moyo unasafika. Lakini pia ilikuwa inawataja watu wema wengine wengine wamefanya hivi Mtume mpaka akasema wamemuheshimu, wamemuenzi, watabauhu, wakamfuata na mkamfuata Mtume Mwenyezi Mungu. Katika itibai hiyo inapatikana pia hidaya. Unaweza kurejea tu Araf 58. Lakini pia jingine, msasa mwingine wa kuweza kusafisha moyo ukawa safi, ukawa una utayari, mtu ajipinde. Na hapa pagumu kidogo, nikiri kwamba kwa walio wengi pagumu kujipinda mtu kuwa unapenda kujua dini yako. Alhirsu ala ataallumi, kuwa na pupa ya kutaka kujua dini yako. Na kwenye hili hakuna age kwamba mimi nina miaka 60 some nini tena, makamo haya ninasoma kitu gani? Mimi nina miaka 40 nitachukua nitasoma kitu gani makamo haya? Ukweli ulivyo, kadri unavyokuwa mkubwa mtu mzima, uwezo wa kusoma ndio mkubwa, kwa sababu unasoma ukiwa na malengo na makusudi, sio unasoma kuna mtu anakwambia usipokwenda ulali hapa. Mfano ambao unaupiga mara nyingi, sote tunajua sura ya kwanza kuteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suratul Alaq, si ndio? Iqra, aya 5 za kwanza, au kuna maelezo mengine sio haya? Iko kwenye juzuu ya ngapi ile Bwana Matumla? Suratul Alaq, Iqra iko kwenye juzuu ya ngapi vile? Juzuu gani inaitwa? Juzu Amma. Mtume alikuwa juzu Amma akiwa na umri wa miaka mingapi? Chekechea. Miaka mingapi? Miaka 40 Mtume yuko Iqra. Wewe una ukubwa gani usisome Qur'ani? Ukuta mtu ana miaka 30 tu akamwambia makamo haya tena nisome nini? Soma bwana, Mtume alikuwa na miaka 40 ndio yuko juzu Amma Iqra, na msukosuko umempata. Sasa hii tabia ya kupenda dini, kuisoma na ukaijua, wenzetu waliotangulia wameona kuna nuru ya Allah unayoipata, moyo unasafika, unakubali kufanya mabadiliko ya kweli katika ibada zako mbalimbali. Wamesema hivyo na wakatoa ushahidi wa aya kadha kwenye Nisaa, ukianza 66 mpaka 68. Allah anasema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bi, lau hao watu wangefanya yale wanayowaidhiwa, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kubwa kwao, wa ashaddu tathbita, na ingekuwa ni jambo ambalo linauthibitisha moyo na kuweka sawa. Wa idhan, na hivyo basi, la atainahum min ladunna, Tungewapa kutoka kwetu sisi, Allah anasema tungewapa nini? Ajran adhima, ujira uliokuwa mkubwa. Wala hadainahum, na hapa ndio liliposoma wala hadainahum siratan mustaqima, na tungewaongoza katika njia iliyonyooka. Ni aya ya 66 mpaka 68 ya An-Nisa. Hizo wema waliotangulia wamezifuatisha wakaona zinasaidia sana kurekebisha moyo, na ukirekebishika moyo hayo mabadiliko yanapatikana, kwa sababu Allah amesema haleti mabadiliko mpaka hayo mabadiliko tuyaanzishe sisi kwenye nyoyo zetu. La nne na la tano na la mwisho katika eneo hili wanatutajia kudumu katika ibada mbalimbali, na tunawashauri wale wenzangu na mie, usianze na dozi kubwa, usianze na dozi kubwa ukaona kumbe dhikri, ukachukua kihisabio chako ukawa wewe umejiwekea dozi yako kila siku la ilaha illallah 1000. Visabio vipo pale kwa sasa hivi kwao mirefu mpaka chini. Nikuta mtu mmoja siku anakuja kule, shekhe, unazo tasbihi zenye 3000? Yani unahesabu mpaka unapata 3000. Unaona bwana yuko vizuri, 3000. Nahesabu nini? Imekaa kimarohani rohani kidogo. Nikasema kwa kawaida inawezekana ukaenda kwa mganga yule, na watu wengine wakaenda kwa waganga wetu wa asili hawa hawajui ustaarabu. Hiyo ataka hela. Wewe unamuuliza inataka nini eh? Ubani unanunua mwenyewe. Si haltiti unanunua mwenyewe. Basi akwambia sio hizi. Zikiwa haltiti zilizofichwa kwenye mwili wa mwanamama bibi kizee kwa wiki moja. Bibi kizee mwenye umri kama miaka 9 90 hivi azihifadhi kwenye mapaja yake huku kwenye nini hii kwa wiki moja ndio utazileta. Kama hizo siwezi. Alete mimi nitazifuata. Baba moyo. Anapata hela ya kula na yeye. Nikamwambia sasa hivi mnazo nyinyi zenye zinazohesabu kwa 3000? Sema hakuna. Na kweli ile mama tukamwambia bana, mpelekee hela huyo mganga wako. Mwambie sikukuta. Utampa hizo hela, ila uliza tu zinauzwa bei gani hapa? Hizi zilizopo za 1000 moja bei gani? Kama anataka atakuja kununua tatu na hanunui chochote zaidi ya kutumia. Ila anataka akushikishe adabu, wewe unamnunulia kila kitu kama mtoto mdogo bwana. Anachopenda umpe pesa, pengine anayo toka zamani anahesabia, ndio uzuri wake. Sasa inatakiwa unaanza pole pole. Ukifanya kwa wingi utaweza siku moja, siku ya pili utapunguza kidogo, siku ya tatu shetani anakuambia sio sunna tu, kwani lazima. Siku ya nne unaacha kabisa. Siku ya tano unasahau kabisa. Unarudi kule kule. Lakini unaanza pole pole. Bado una hamu ya kufanya, umemaliza, umefunga uradi wako, unaenda na mambo mengine. Kwa maana hiyo, kudumu katika ibada hizi ziwe endelevu. Tumesema kama uchumi wako mdogo, basi jiweke uradi angalau 100 unatoa sadaka kwa siku. Itasaidia nini? Bilioni imeanza na hiyo, bali imeanza chini ya hiyo. Usidharau 100. Unaweza kushushwa kwenye basi kwa hiyo hiyo 100. Usidharau 100. Unaweza ukakosa kitu kwa hiyo hiyo 100. Usidharau. Ila jifundishe tu kwamba wewe ni mdau wa kutoa sadaka. Unaweza 100 bila kuharibu maisha ya familia yako, endelea nayo. Ndugu zangu, haya walioyataja wema waliotangulia wamekusudia kututanabaisha sisi kwamba mabadiliko Allah hafanyi kwetu mpaka tuanzishe sisi, na sisi tunakuwa wagumu kubadili mioyo yetu kwa sababu mioyo imeganda. Itaganduka vipi? Tutaisafisha vipi? Visafishio viko vingi, lakini vyenye athari ya moja kwa moja baadhi yake ni hivi ambavyo tumejaribu kuvitaja kama walivyoviashiria wanavyuoni wetu. Ndugu zangu, ya kusemwa ni mengi, lakini ile anwani inasema misingi ya mabadiliko. Misingi ya mabadiliko yote imo katika kiboksi hichi, moyo, nafsi. Na nafsi haiwezi ikafunguka Kupokea haya mabadiliko, ila iwe safi. Itapataje usafi? Tufanye haya ambayo yako mbele yetu, mdogo mdogo tu, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala tutafika, tutakuwa kwenye ile qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule aliosafisha nafsi yake. Wa qad khaba, na amepata hasara mno man dasaha. Allah tulinde, tusibakie hapa, tusibakie hapa. Machache haya ndio nilokusudia kuyafikisha, lakini yatakamilishwa na maswali yenu kama yapo, yatakamilishwa na ushauri wenu kama upo. Lakini tusichokitaka na ambacho ni cha hatari, Muislamu jitahidi uwe na ratiba yako umejiwekea, usijibane sana, lakini jitahidi hiyo ratiba kuiheshimu na kuifanyia kazi kwa idhini yake Allah na huruma yake. Kama kila mmoja wetu atajipinda ndani ya Ramadhani hii, insha Allahu taala, kwa huruma yake Allah itamalizika Ramadhani, yule ambaye atakajaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa yuhai ataona mabadiliko katika Uislamu wake. Mmoja utakavyoviona utaanza kuchukia yale mambo ya kipuuzi ambayo mwanzo ulikuwa unayaona ndiyo burudani. Utaanza kunyanyapaa vitu vya kishenzi shenzi ambavyo mwanzo ulikuwa unaviona wewe labda ndio ustaarabu. Ukijiona hivyo, fahmadillah, mshukuru Allah na uendelee kujipinda, na insha Allahu taala kwa huruma ya Mwenyezi Mungu itakuwa umejiweka katika nafasi ya kupata radhi za Allah na kupata pepo yake. Nafikiri haya mimi ndio yanatosha kuwasilisha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.